Zaidi ya habari.
Naam, mpenzi mtazamaji wa nPoint popote pale ulipo, nimekita kambi, nimetoka safari ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka kufika jijini Dodoma. Yote ni kukuhabarisha habari mbalimbali ambazo zitakusaidia katika maisha, lakini pia na kuzidi kukuza uchumi wa taifa letu. Langu jina ni George Shirati na leo nipo jijini Dodoma kwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Niko hapa nyumbani kwake. Tutazungumza machache, hasa tutajikita katika masuala mazima ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia mzee wetu anajishughulisha na masuala mazima ya kilimo, hivyo atatupa mbinu gani basi anazitumia kuhakikisha kwamba anatumia kilimo chenye tija na mafanikio zaidi. Katika kipindi chako cha uongozi ukiwa kama waziri mkuu wa taifa letu la Tanzania, ni kitu gani ambacho hutakisahau katika karia yako ya uongozi?
Ah, okay. Of course, yako mengi.
Yako mengi, lakini zito lile ambalo aidha lilikutetemesha au lilikuinua zaidi katika masuala mazima ya
Mengi. No, wakati ule kulikuja kukatokea kama hali ya tunaita migongano ya kidini.
Migongano Okay.
Jambo ambalo kidogo lilikuwa si jepesi sana.
Ilikuwa zito.
Na sisi kwa maisha tulivyoishi miaka yote chini ya viongozi waliotangulia, hili hatukutaka lijitokeze.
Jitokeze.
Lakini likatokea. Na ilianza kama kitu kidogo sana, lakini kikubwa ndani yake.
Ndio.
Naona. Sasa kuja kukicontain ilikuwa kazi.
Kwa kazi.
Lakini mimi nishukuru tu kwa sababu wakati ule tuliona tukienda kwa mwendo wa kudhani serikali tunaweza tukalijibu lile kikamilifu bila kushirikisha makundi mengine si rahisi.
Si rahisi.
Kwa hiyo ikabidi turudi kwenye makundi ya madhehebu ya dini yote kwa pamoja.
Sawa.
Jaribu kukaa nao, kuzungumza jambo hili na nini na nini na nini na nini. Mwisho ujumbe ukafika vizuri sana.
Ndio.
Na tangu wakati ule hatujapata tena, lakini ilileta mshtuko mkubwa sana sababu ilitokea maeneo ya Geita, chimbuko lake.
Mpaka leo. Mshtuko mkubwa. Geita. Okay.
Sasa baada ya pale ndio ikaanza sasa imani ikaanza kuchajishwa pale kwamba hapana, nyama lazima ichinjwe na Muislamu. Mkristo anasema hata sisi kuna hiki na vile.
Oh. Yeah.
Sasa mnabishana miaka yote vijijini kule tulishazoea. Kama kuna kashughuli unataka kufanya unamuita Abdalla, anakuja anachinja, kwa sababu jamii inayokuja pale ni mchanganyiko.
Anachinja. Kabisa.
Kwa hiyo it was never an issue mpaka karibu kuja kutokea pale. Sasa hofu ilikuwa ni kwamba unakarudishaje.
Unakarudishaje?
Lakini labda niongeze hapo kwa sababu ilitokea kipindi changu zaidi. Kingine kilichokuja mimi kikanipa homa ni mauaji ya watu wenye ualbino.
Okay. Wakati ule ndio alitawala sana.
Ile kitu ilikuja kwa nguvu hovyo kabisa kabisa. Kile ukigeuka huku, kile ukigeuka huku. Maskini hawa hawana la kufanya. Na wengi wako kwenye vijiji.
Vijiji.
Walikuwa na mijini, lakini waliokuwa hasa wanashambuliwa sana ni kule, kwa sababu mazingira ya usalama alikuwa sio mdogo, nilikuwa mdogo sana.
Mdogo.
Lakini tunamshukuru Mungu, ikabidi tena kurudi kwa madhehebu ya dini yote.
Ya dini.
Na nashukuru sana, mpaka kesho wanawashukuru sana.
Wasuluhishe.
Walifanya kazi ile vizuri sana, kwamba hili jambo msidhani shetani atatuacha hapa. Ameshapata dirisha, kwa hiyo lazima na sisi tutafute kila mbinu tuhakikishe tunamuondoa.
Ndio. Tunamuondoa.
Kwa tukakubaliana pale, jamani, twende tukazungumza jambo hili kwenye misikiti, kwenye kanisa, kwenye manini, kila kona, ili watu waanze kuelewa kwamba ala, kumbe. Kwa hiyo ili katusaidia sana. Of course serikali iweka measures nyingine kusajili waganga wale walikuwa wanapotosha, wote wakasajiliwa, ili tuweze kuwa tunapata habari kutoka chini chini huko kwa nana na lea hawa wanaoua wanakuja kupata dawa wiki wamechanjwa ili wasionekane. Kwa hiyo ikatusaidia na yenyewe kupoza moto sana. Lakini mahakama nayo ilipewa nafasi yake. Kwa hawa ambao wamethibitika ni vizuri wakachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo kulikuwa na combination ya vitu vingi hivi, lakini kikubwa tu ni kwamba tulitamani isichukue muda mrefu. Na kwa kweli haikuchukua muda mrefu, tukaona jambo lile likaanza mpaka leo tunavyozungumza kidogo mambo ni shwari, lakini hayakuwa mambo madogo, yalikuwa mambo makubwa sana.
Kuisha. Mambo makubwa.
Mengine madogo dogo ya bungeni mle, Zanzibar ni nchi au sio nchi, lakini yale inakuwa ni sehemu ya changamoto tu kama kiongozi. Wakati mwingine mtu anapiga kitu hivi kukutest tu.
Lazima upambane. Kutest.
Test tu.
Yeah. Haya, mpenzi mtazamaji, nilikuwa na kiongozi aliyewahi kutumika katika taifa letu kama waziri mkuu katika ngazi ya juu ya kitaifa, Mizengo Peter Pinda. Tumezungumza mengi, lakini pia la kukufahamisha ambalo ulikuwa ufahamu, Mheshimiwa Pinda baada ya kustaafu yeye amekita kambi hapa Zuzu kwa ajili ya kilimo. Ni viongozi wachache sana ambao wanapostaafu katika ngazi za juu wanaingia katika masuala mazima ya kilimo.